Yes, bwana CEO wa WCB Wasafi, mkurugenzi, au sio bwana? Na mzungumzia Diamond Platnumz Nasib Abdul ambaye ndiye mmiliki na mwongozaji wa record label ya WCB Wasafi ama WCB Wasafi Baby, au sio bwana? Na hiyo record label ni moja kati ya record label kubwa ambazo zimetoa na kutambulisha wasanii wengi wakubwa ambao unaweza kusema katika ile A-list ya wasanii wakubwa Bongo, basi kwa asilimia nyingi basi wanatoka katika record label hiyo ya Wasafi, ambapo pia tukimzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ndiye CEO, lakini pia Harmonize na ni moja kati ya wasanii ambao pia ni wametoka katika mikono ya Diamond Platnumz ambao pia ni WCB, lakini pia Rayvanny, Vanny Boy, Chui, lakini pia Rich Mavoko, Mbosso na hata Zuchu na Lavalava, D Voice pia ingizo jipya la pale Usafiri, au sio bwana? So moja kati ya record label ambayo imekuwa ikifanya vizuri na mara nyingi management yake imekuwa na mstari wa mbele sana katika kuhakikisha msanii basi ana penetrate ama kutoboa na kusikika katika anga za kimataifa. Sasa hivi karibuni kumeibuka kwa uvumi wa kuwa kwamba Mbosso anataka kuondoka ama kujitoa pale WCB Wasafi. So mambo ni mengi sana, watu wamezungumza vitu vingi sana, na mtu wa kwanza kuweza kutusanua juu ya hili alizungumza Baba Levo, moja kati ya watangazaji, lakini pia yeye mwenyewe amejitambulisha kuwa ni moja kati ya machawa wa karibu zaidi na Diamond Platnumz. Baba Levo aliweza kutusanua hayo kupitia Instagram account yake na kusema kwamba imefikia hatua sasa Mbosso anataka kuondoka WCB Wasafi na Diamond ameamua kumpa mkono wa baraka na bila kumtoza kiasi chochote cha pesa. Sasa Diamond mwenyewe mara baada ya uvumi huo kuenea kwa muda mrefu ameweza kujitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumza kuhusiana na zile tetesi ambazo zinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na Mbosso mwenyewe kwamba ni kweli anataka kuondoka ama imekaa vipi. So Diamond Platnumz kupitia moja kati ya interviews ambazo amezifanya akiwa huko nchini Kenya, ambapo alipita pale katika moja ya ziara zake na kuzungumzia alipoulizwa kuhusiana na mwenendo wa record label yake na kwa namna ambavyo wasanii wanajitoa, kwa sababu tumeona Harmonize amejitoa, mambo ya kulipishana na nini na nini. Rayvanny pia tukaona ameondoka, lakini pia Rich Mavoko na yeye aliondoka. Sasa hivi tetesi kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Maro Mbosso ambaye pia alikuwa akiliunda kundi la Yamoto Band, na yeye anahusishwa kabisa kuweza kujivua na kundi hilo la WCB Wasafi. Sasa CEO mwenyewe ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza na kuzungumza kwamba ni kweli wako katika mazungumzo na Mbosso na management nzima, kwa maana ya yeye mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pia mameneja wakubwa pale wakina Sallam SK, lakini pia Babu Tale na Mkubwa Fella, au sio bwana? So na anasema kwamba wamefikia katika hatua nzuri sana ya makubaliano, na kwa sababu Mbosso ni kijana ambaye amekuwa akimwangalia kwa muda mrefu na ni moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa tangia yupo Yamoto, na alikuwa aki appreciate kile ambacho anakifanya, na amezungumza kwa kusema kwamba Mbosso ni moja kati ya vijana wenye nidhamu kubwa sana, lakini na pia amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha basi record label ya Wasafi inaendelea kuwa namba moja kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakionyesha mchango wao katika tasnia ya Bongo Flava, lakini pia jinsi ambavyo wamekuwa wakiheshimisha Bongo Flava kwa kuendeleza kutoa hit na kuendeleza kutoa nyimbo kali. Hili linaisaidia taifa la Tanzania kwa kuweza kupeperusha tasnia ya muziki, lakini pia kuipa heshima record label ya Wasafi kwa sababu imekuwa ikitoa wasanii wenye vipaji na kusaidia kutoka katika hali ngumu ama hali duni za kimaisha huko mitaani na kuwatambulisha duniani na kuendelea kufanya vizuri. Sasa Diamond amesema kwamba licha ya kuwa Mbosso kuwa ni moja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa, lakini pia Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wana nidhamu kubwa kiasi ambacho yeye mwenyewe anatamani hata Mbosso aondoke Hata bila ya kutoa kiasi chochote cha pesa. Lakini swala hilo bado wanaendelea kulijadili na management inaendelea kupitia mikataba na kusoma vile vifungu ambavyo vinaelezwa kwamba ikitokea basi msanii anataka kuvunja mkataba basi kuna namna ambavyo lazima alipe, ama ikitokea lebo inataka kuvunja mkataba basi lebo ndio ambayo italipa. Lakini yeye Diamond amesema kwamba kwanza hili amelipokea vizuri na ana bless hizi hatua ambazo Mbosso ama anataka kuenda kuzichukua, ni katika namna ambavyo anaonyesha ukuaji na pia anaonyesha ukubwa wa WCB kwa vile ambavyo umemlea mpaka pale alipofika, na ameona sasa kuna nafasi ambayo yeye anaweza akajitegemea mwenyewe na akafanya kitu ambacho kikaenda kuwasaidia na vijana wengine pia. Sasa yeye amesema kwamba kwa ile analibless, lakini pia anatamani Mbosso akiondoka free, ila tu ni changamoto za kimkataba, lakini wako bado na maongezi ya viongozi mbalimbali, management pale kwa ajili ya kuhakikisha basi hivyo vipengele basi vinapitiwa vizuri, lakini pia Mbosso anaweza kaondoka free kabisa bila ya kulipishwa kiasi chochote kile cha pesa. Lakini hii ni kwa matakwa yake, yani ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe, yani ni matamanio yake yeye kuona Mbosso anaondoka Wasafi bila ya kulipishwa chochote, na hii ni kutokana na vile ambavyo ameishi naye vizuri, lakini pia nidhamu yake ya muda mrefu na vile ambavyo alikuwa akimkubali tangia awali, tangia kipindi yuko Yamoto Band. Amesema Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao alikuwa akiwaangalia na kuona ana talent kubwa, na hata kipindi ambapo alipokuwa anaenda kujiunga WCB aliamini hichi kipaji kitaenda kufika mbali na kitafanya vizuri pia na kitaheshimisha record label ya Wasafi, kama ambavyo ameendelea kwa kusema kwamba hapo hadi ukiitwa Wasafi manake wewe una kipaji kikubwa, una kipaji cha hali ya juu. So Diamond ameendelea kusimamia ule msimamo wake kwamba anatamani Mbosso aende akajitafutie maisha yake sehemu nyingine, ama akaanzishe lebo yake, ama akajitegemea yeye mwenyewe, ama akaende katika record label nyingine free kabisa, licha ya kuwa mkataba wake ulikuwa unasema kwamba ni miaka 10. Yani amesaini mkataba wa miaka 10 na amekuwa akisainisha wasanii miaka 10 10. Hata kwa Harmonize pia ilikuwa ni miaka 10, Rayvanny ilikuwa ni miaka 10, Rich Mavoko, Zuchu pia, Mbosso mwenyewe, lakini pia Lavalava na hata hivyo D-Voice Jini ambaye ameingia hivi karibuni. So Diamond CEO mwenyewe amebrace kwa hili la Mbosso kutaka kujitegemea, lakini wanaendelea kupitia vifungu vya kimkataba kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakalipunguza hili, aidha alipe kiasi kidogo ama asilipe kabisa, na hii ni kutokana na vile ambavyo wameweza kuishi nao vizuri, lakini pia nidhamu yake aliyoitengeneza kwa wasanii wenzake, lakini pia kwa lebo na Diamond mwenyewe ambaye ndiye CEO pale wa WCB Wasafi Record Label. Kwa hili na mengine mengi zaidi, basi endelea kuwa karibu na sisi na kisha utuambie, je, ni kweli Diamond atamkunjulia Mbosso na aweze kuondoka Wasafi bila ya kulipa chochote? Ili hali tetesi zinazidi kuendelea na Mbosso mwenyewe tayari amefuta posti zote kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba hana picha ya aina yoyote ile mpya, lakini pia katika bio yake kwa maana ya utambulisho wake bado pale inaonekana under WCB Wasafi, yani ni msanii ambaye yuko bado ya record label ya Wasafi. Sasa kinachoendelea hapa ni mazungumzo ya hatua za mwisho ili kuweza kuifuta ile under WCB Wasafi ili aendelee kuwa huru, na hapo majadiliano ambayo yanaendelea ni kutokana na vile ambavyo kuna mvutano. Diamond inasemekana anataka Mbosso aondoke free, lakini issue za kimkataba ndizo ambazo zinamfanya Mbosso aendelee kukabwa ama mkataba aendelee kumkaba, lakini pia kwa sababu yuko na utetezi wa CEO mwenyewe, yanasemekana kwamba kuna uwezekano akalipa kiasi kidogo ama asilipe kabisa. Ni vile ambavyo uongozi umekaa chini na kuweza kupitia mkataba, lakini pia kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akapata favor, anaweza akapata punguzo ama akaondolewa hicho kipengele kabisa. So kwa haya na mengine mengi zaidi, usiache kucomment, lakini pia usiache kusubscribe, na ni rahisi sana kuwa mwanafamilia yetu. Yani bonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo ameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuhabarika na kupata mastori yote ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo wanajipatia mastori yote makali ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote, exclusively mbalimbali na vitu kibao vya kijanja.